Ngoma ambayo imefanya mimi nikamjua Stopa Rhymes ni Style Tatu ndani ya track moja. Ile ngoma ina historia gani kwenye mziki wa Stopa Rhymes?
Style Tatu imetoka mwaka 2008.
Okay.
Ya, badala ya kurekodiwa Dar, ile ngoma nilitoka Dar kwenda kuirekodi Mwanza. Kwa hiyo ndio utofauti wake na nyimbo zangu zingine zote. Badala ya kutoka Arusha kwenda kurekodi Dar, tulitoka Dar kwenda kurekodi Mwanza. Sio kama nilikuwa nimeenda kwenye show. Manake wimbo kama Jiwe, wimbo ule Acid Mishe Mishe ule nilirekodi Mwanza nikiwa kwenye show. Lakini Style Tatu nilienda studio Mwanza kumfuata Q the Don tupige ngoma. Kwa hiyo kuna ngoma kama 4 hivi tulizifanya siku moja na Q, yeah.
Ni kwa nini mliita Style Tatu au ni jinsi ulivyopita?
Ni vile jinsi nilivyokuwa nimeimba ndio ilisababisha. Na Style Tatu ile chorus ilitoka kwenye wimbo wangu mwingine unaitwa nani, Let You Know.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nimeimba style tatu tofauti, nikaona na kule nilishasema niko mtu tatu ndani ya track moja, una uhakika au unahisi na dis, mbona wananipa kiss na kiss? Kwa hiyo nikachukua yale maneno ndo nikayafanya chorus, alafu nikayaungia zile verse tatu pale. Kwa hiyo ikatokea, nadhani kunakumbuka kuna baadhi ya verse nilizimalizia studio siku hiyo hiyo. Hazikuwa zimekamilika katika ile fomu ya 16 vile. Kuna ambazo zilikuwa zimepelea, kwa hiyo kuna maneno nilijazilizia pale pale studio, alafu ndo tukarekodi.
Mmoja kati ya mtu ambaye alitabiria Style Tatu ni Fredwa, marehemu Fredwa, RIP. Niambie kidogo kuhusiana na huyu mshikaji, ilikuwaje mpaka akasema hili ni jiwe?
Fredwa alikuja studio akakuta kuna hizo nyimbo tulizorekodi hizo, nilikwambia kuna Hatuwezi Urafiki, Style Tatu, kuna ngoma nilifanya na Bonte inaitwa God is my Provider, alafu kuna Miaka 5. Alafu kuna wimbo mwingine unaitwa Nimepanic. Yeah, nilikuwa na usahau sana huo wimbo unaitwa Nimepanic. Tuseme ni ngoma 5 hizo. Akakuta hizo nyimbo zote kali. Lakini yeye akawa ameupenda sana ule wimbo, lakini tulivyokuwa tumekaa na alikuwa Fredwa, DJ Malis na watu wengine wa media, wakasema Stopa, kwa sababu unajulikana unafanyaga nyimbo za namna hii, kwa sababu hapo una wimbo wa mapenzi na unaonekana uko cool, umeimba na mwanadada Farida nini, nadhani ingekuwa ni vizuri ungekuja na wimbo huu sasa kwanza, then hizi nyingine ambazo zimezoeleka uimbaji wako zitakuja kufuata. Kwa hiyo ndo tukaamua itoke. Kwanza ikatoka nani Hatuwezi Urafiki, niko na Farida. Lakini baadaye ikaja ikatokea Style Tatu ilitoka kwa design kama ilikosewa kuban CD kipindi kile cha CD. Tulikosea wakati tunasambaza ule wimbo nimefanya Farida, ikachomwa Style Tatu ikaenda.
Ilivuja.
So mtu kaniambia, mbona wimbo umeandika hivi na hivi, huu umeimba na nani huyu hapa na huyu na huyu. Kwa hiyo watu wakawa wanaona kama ni watu watatu tofauti wameimba. Nikasema wimbo gani sasa? Nikasema hii itakuwa ni Style Tatu, alafu tayari mtu ashailiza huko. Kwa hiyo ikabidi nianze kusambaza.
Ikawa imeenda.
Nakumbuka DJ Tas, Fredwa ni watu ambao walipush sana siku za mwanzo. So, yani lazima niwape credit zao. Fredwa, rest in peace, ndio mtu ambaye ali introduce Style Tatu ikiwa demo.